Kiachapo wakati tunaanzisha ama tukaja na kampuni ya Wasafi Bet, toka tumeianza mpaka kufikia leo mmekuwa mkituunga mkono sana. Unajua ilivyo kwa sisi tamaduni zetu, mtu ukiwa jambo linafanywa na Mtanzania hususan kwenye age kama zetu, pengine lingeweza kupuuzwa na kuonekana kama lakini kwa sababu kwanza kutokana na nguvu ya watu mliokuwepo humu ndani na wengine ambao pengine wameshindwa kufika, lakini sisi kama sisi wenyewe vijana niliamua kulishika katika hilo jambo, kuliunga mkono, na wananchi wa Tanzania na watu sehemu mbalimbali wakaunga mkono. Kadri siku zinazidi kwenda, likawa linazidi kuwa linakuwa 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 linakuwa. Kaka zangu, dada zangu ambao wapo katika Wasafi Bet kama mabalozi, mainfluencer na katika sekta tofauti tofauti kuhakikisha kwamba betting yetu inazidi kukua, na washukuru sana kwa sababu nyinyi ni sehemu kubwa sana, na naamini isingekuwa hapa leo Wasafi Bet pasipo nyinyi. Siku ya leo ndugu zangu, tuko hapa kwa sababu ya kuondoka, ya kwenda, ya kusafiri, ya kuchanja mbuga, na hii safari imetokana na kuungwa mkono au imetokana na support zenu kwetu, imetokana na namna gani nyinyi, it's like, yani mazuri au nguvu mnaotupatia ndio tuweze kusema ni chanzo cha safari hii. Kila mtu anajua hapa katika michezo, katika mwezi huu kuna jambo gani linakuja, jambo kubwa la kidunia. Lakini sisi kama Wasafi Bet tukasema kwamba tumeungwa mkono, tumesapotiwa, tumeshikwa, basi tunaamini kabisa sisi kama Wasafi Bet tuseme ni wakati wetu sisi sasa. Kuna watu wengi ambao wangetamani nao kutoka hapa kusafiri wakaone kwa macho yao nchini Qatar pale. Kwa safari yetu hii au leo ni watangazie rasmi kwamba sisi kama Wasafi Bet tutakuwa tunachukua watu tofauti tofauti, tunasafirisha watu tofauti tofauti kwa gharama zetu, kwa upendo wetu kwenu, kusafiri kwenda Qatar. Na naamini Qatar kule watu wengi kwa bahati mbaya sio kila mtu anaweza kupata access ya kwenda, kwa sababu kumekuwa booking zishafanyika na watu wengine mapema, kumeshajaa. Lakini kuna watu wana upendo na michezo, kuna watu wanatamani. Na hii ukizungumzia swala letu la Wasafi Bet ni swala ambalo linahusisha michezo. Tukasema kama Wasafi Bet ni wakati wetu, ni muda wetu sahihi wa kuhakikisha kwamba wale ambao hajapata nafasi za kwenda Qatar basi tunawapeleka Qatar, au vipi bwana, tutawasafirisha kwa gharama zetu, tutaweka hotelini, wataenjoy na kuburudika mpaka kurudi. Na pia haitoishia hapo, hatutoishia tu katika Qatar. Tukimaliza Qatar pia kuna watu pia wataweza kwenda katika Premier League. Tumesema mwaka huu kuhakikisha watu sio tu wanacheza, mtu anacheza anatazama kwenye TV, kuna wengine wana uwezo lakini wengine uwezo hawana. Tutawapeleka watu katika Premier League pia, lakini sio tu Premier League, tutawapeleka watu katika Champion League night. Kwa hiyo nitawakaribisha wataalamu katika idara tofauti tofauti kuzungumza na kutuambia mtu anawezaje kupata nafasi ya kuweza kwenda Qatar. Lakini niwaambie tu tutaondoka na watu Qatar wasiopungua 25 kama 23 25. Naam. Na of course wachezaji wa kwenye Wasafi Bet watakuwa ni watu of course wa kwanza kupata hizo nafasi, lakini hawa wachezaji leo hii wasingecheza pasipo wadau waliokuwepo humu ndani kuwaambia kama jamani, mkicheza Wasafi Bet kuna mambo haya na haya. Kwa tutakuwa tuna wadau tofauti tofauti ambao tunaenda nao, mabalozi wetu. Na nilikuwa naongea na wenzangu kutoka Kenya kuambia kwamba namba 25 ni ndogo sana, natakiwa kusipungua watu kama 50 hivi, au vipi bana? Kusipungue namba za watu kama 50 hivi, au itapendeza na pengine sio tu moja kwa moja mkaenda tukatulia Qatar, tunaweza tukatulia hata kwanza Dubai pale tukafanya balaa kidogo, tujua tunaga dogo. Katika miongoni mwa vitu ambavyo nimewaomba kwamba tusiende kiudogo dogo kwa sababu hatujazoeleka hivyo katika hii nchi. Nafikiri siku kama ya leo pengine ipaswa kufanyika press conference tu kuambia sisi hatukogo hivyo. Lazima tudamshi kidogo, kuna mziki pale, kuna cocktail kidogo, kuna nini. Bwana, tukipata ruksa yake mkuu naye awepo pale. Yaani ndio Watanzania ama ndio nchi yetu, tuna vitu hivyo, tunaga vitu vidogo nchi na vitu vikubwa vikubwa. Kwa hiyo hata idadi ya watu ambao tunatakiwa tuende nao tusipate idadi sio tu watu wadogo, watu wakubwa wakubwa, na sio tu mpaka Maka Qatar. Ah, jamani. Kuna wengine watu wana rosto hawajawahi kufika hata Dubai, ndio humo humo tunapitia. Kwa hiyo niwatangazie hilo, niwaambie hilo. Lakini ukiacha hilo pia siku ya leo kuna vingi tofauti tofauti, nitapata muda tena kuitwa hapa nitavizungumza. Lakini moja kitu chetu kikubwa ni safari ambayo ya kwenda Qatar, ya watu wasio tu wanacheza, lakini wacheze kwenye platform na watu kuburudika, na kila kitu kitakuwa kiko covered chini ya Wasafi Bet kushirikiana na ndugu zetu wa Wasafi Media. Ama baada ya kusema hilo, ningeomba niwarudishe microphone kwa MC mpaka pale nitapopata wasaa kuzungumza tena na kuendelea na ratiba nyingine. Nashukuru sana.
Asante sana. Sasa mkurugenzi, hii ilikuwa ni shughuli ya uzinduzi. Baada ya maneno haya mazuri ambayo umeongea, sasa tunafanya zoezi la uzinduzi.
Okay. Natakiwa nibaki hapa.
Mabibi na mabwana, tunazindua hapa safari za kwenda Qatar. Kuna watu hapa hawajawahi kupanda ndege mpaka umetokea msiba kwenye familia. Sasa hii ndio mchezo kwa wingi, maana wakati umefika. Tunaenda kufanya uzinduzi baada ya ufunguzi na kujua mahala ambapo tunaelekea na nini ambacho tunaenda kukifanya.
Amening'ata sikio kidogo, Profesa. Tuko sawa, Profesa? Amening'ata sikio kidogo.
Sawa.
Makofi mengi kwa CEO Diamond Platnumz. Babu, unataka kuipaisha hii ndege?
Naam.
Kuna eneo umetupeleka, unajua hatukufika bado.
Mi sina habari.
Au una sehemu nyingine unakwenda baada ya hapa?
Sina habari. Nachotakiwa tuende.
Huna habari. Mwanzo mwisho.
Nachotakiwa tuende mwanzo mwisho.
Bana, tuendelee kutambua uwepo wa wale ambao wamefika hapa Mlimani City. Nitambue uwepo wa Esma Platnumz. Karibu sana. Karibu sana Haji Sunday Manara El Bugatti. Manara, umekuja peke yako leo? Wapi Manara? Manara sikuoni. Ah, tafadhali.
Umesema?
Tafadhali. Manara kaja peke yake.
Mara moja moja. Mara moja moja si hapa.
Nitambue uwepo wa Gigy Money. Gigy Money karibu sana. Tueni, karibu sana Tueni. Nitambue uwepo pia wa Masha Love. Masha Love karibu sana.
Masha yupo?
Masha yupo.
Yuko wapi?
Masha katulia.
Masha?
Yupo Masha.
Sijakuona mdogo wangu.
Masha yupo.
Karibu mama, tutafanyaje? Karibu. Yuko wapi?
Nitambue uwepo pia wa Karim Mandonga bwana. Mandonga yupo.
Yuko wapi?
Huyo hapo. Mtu kazi.
Kazi.
Huyu bwana anapiga ngumi kama Doige, si unajua?
Amna. Amna, mimi mwenyewe nataka niombe naye mtu mbili. Na nimemwona hapa Kaike Siraju anakuaga kuaga promoter. Mandonga, kwa taarifa yako, mimi hatujawahi kukutana. Nimekusikia sana unajitamba, sio ngumi ya Ndoige Msumali, sio nini na nini.
Hujaumia wewe.
Lakini yupo hapa na sisi Dulivan. Dulivan, karibu sana popote pale ulipo. Nifa, Karen Simba, Moni Central Zone, yupo Mwamba amechill, yupo pale, yupo pia Uchebe bwana, yupo Uchebe.
Yuko wapi? Uchebe.
Uchebe yupo. Uchebe yupo.
Kapevuka sasa hivi.
Isa Azam, tambua uwepo wako pia.
Ala bibi sasa.
Kendi, Maira, wapo, listi ni ndefu sana sana ujue.
Sasa kuna mahali naona kama una skip skip unatafuta matatizo. Usipomtaja RJ the DJ, miziki inaweza isilie.
Taratibu tulikuwa tunafika. RJ the DJ yupo. Amejaa tele.
Yuko wapi? Sijamwona bwana.
Ametoka kidogo.
Katoka. Morento. Pa.
Nitambue uwepo pia wa Lukamba. Karibu sana.
Lukaize. Yuko wapi Lukamba? Lukaize.
H Baba, H Baba Baba Baba, karibu sana.
Huyu bwana siku hizi ameamua katika mtiririko wa taratibu kaondoka kidogo. Hii naona sijui ndio hela ya Wasafi Bet, hata uvaaji wake unaweza ukamtuma sehemu apeleke posa.
Akafika salama kabisa. Baba Levo, karibu sana mzee.
Subiri bwana, subiri, subiri.
Nitambue uwepo pia wa Mwijaku, swaiba wako huyu bana. Maswaiba. Hawa bwana ni wapinzani kweli kweli.
Hawa si wapinzani.
Lakini kuna maeneo wanaelewana.
Hawa wanaelewana kwa sababu kwanza wote wametoka bara.
Ala. Safi sana.
Wamekuja mjini hapa, wametukuta, tumewapa uwanja galigari. Unajua nyumbani kwako ukiwa unapiga ngoma, wewe usikate sana kiuno.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo tumewaachia uwanja wa vijana, na kitu wanachonifurahisha wanacheza kwa step.
Safi.
Unacheza kwa step.